Sasa unapokuwa unataka upige mswaki, tunakushauri kila siku uweze kuswaki, hasa hasa nyakati za usiku kabla ya kwenda kulala. Ni muhimu sana kupiga mswaki au kusafisha meno kabla ya kwenda kulala kuliko asubuhi unapokuwa unaamka unakuja kazini. Wengi tunasafisha asubuhi. Sisi madaktari wa afya ya kinywa na meno tunasema kwamba kusafisha asubuhi unasafisha kwa ajili ya marafiki zako, lakini usiku ndio unafanya kwa ajili ya afya yako. Halo? Umeipata hiyo? Haya, imeenda. Haya. Muwe mnaswaki sana nyakati za usiku kabla ya kwenda kulala kuliko asubuhi, kwa sababu uharibifu mkubwa unatokea usiku, sio asubuhi. Tumeelewana eh? Sasa utachukua dawa yako ya meno utaweka kwenye huu mswaki wako, unaweka kidogo sana kama punja ya njegere. Sio kwamba ukijaza kwenye dawa kwenye mswaki mzima ndio utakuwa unasafisha vizuri, hapana. Sawa jamani? Unaweka tu kidogo kama punja ya njegere. Na unapokuwa unasafisha, unatakiwa uwe unazungusha huu mswaki wako. Unafanyaje? Unazungusha. Sawa jamani eh? Kwa hiyo tutakuwa tunazungusha taratibu, unaelekea kufuata yale meno ya mbele, unazungusha mpaka jino la mwisho upande huu wa nje. Kwa hiyo unasafisha tena ili jino la mwisho, huku unaelekea mbele kwa mtindo wa kuzungusha. Unazungusha mpaka unafika jino la mwisho. Ukimaliza huku mwishoni, unaingia tena mwishoni upande ule wa kushoto, unazungusha ile jino la mwisho, mswaki wako unaweka, unazungusha vizuri. Sawa jamani? Mpaka unafika mwisho. Ukishamaliza hapo, unaingia sehemu ile ya kutafunia. Sawa jamani? Sehemu ya kutafunia unaanza tena kule kule mwishoni upande wa kulia. Kwa hiyo ulikoanzia ndiko utakapokuwa unaanzia hata kwenye taya la chini, ndiko utakapokuwa unamalizia kwenye taya la chini. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaingia hii sehemu ya kutafuna. Hii inabeba sana mabaki. Kwa mfano saizi hapa sisi ambao tulikuwa tunasherehekea tumekula keki eh? Hizi keki zimekwama sehemu hii ya kutafunia. Sawa? Kwa hiyo humu kwa sababu kuna mabonde mabonde tunaita hizi depression. Ukimaliza unasafisha ulimi kwa sababu ulimi nao unabeba mabaki ya vyakula. Tumeelewana vizuri? Tukishatoka hapo, la kuzingatia na ni muhimu sana, unatema tu yale mate au mapovu yote. Ukishamaliza usisukutue na maji. Tumeelewana? Usisukutue na nini? Kwa hiyo mlikuwa mnachukua hapa dawa zetu za meno, mkitoka mnaenda kusukutua na maji, hazitawasaidia. Sawa eh? Tumeelewana? Unatema tu povu, kile kiwango cha dawa kinachobaki ni kidogo sana, hakina madhara kwa afya yako. Tumeelewana jamani? Sasa unapofanya vile hausukutui na maji, maana yake dawa ya meno, yale madini yaliyokuwa yako kwenye dawa hizi za meno yanajishikiza kwenye meno, kwa hiyo ndo analeta ule ulinzi imara wa meno. Na inashauriwa usile kitu chochote au usinywe kitu chochote mpaka ipite nusu saa au lisali moja baada ya kuwa umesha swaki. Muda huo dawa itakuwa imefanya vizuri sana kwenye kinywa chako.